Siku ya jana Christina Shusho alikuwa na sherehe yake na alialika mastaa wengi sana wa muziki, wa filamu pamoja na wa gospel. Sasa katika video hii tutaangazia mastaa ambao walipendeza, lakini mastaa ambao walibananga, na wengine nitawaachia ninyi watazamaji wangu muweze kuniambia mnayaonaje mavazi yao. Vazi la Martha Mwaipaja ndio hilo hapo. Kwa mtazamo wangu mimi kiukweli, Martha jamani, mimi napendaga anavyovaa. Yaani katika watu ambao wanajuaga kuvaa wakatokelezea ni Martha. I don't know kama ana damu ya nguo ama ni aje, lakini nakumbuka hata wakati wa miaka ya 2015, 2014 tulikuwa tunasali naye kanisa moja. Kiukweli alikuwa ni mwembamba sana, yeye pamoja na mdogo wake Beatrice walikuwa ni wembamba na walikuwa wakivaa, japokuwa ni wembamba na nini, hawana hela bado, lakini walikuwa wanapendeza, wanahakikisha wanavaa vitu ambavyo mtu hata ukisikiliza nyimbo na ukimtazama anayeimba una enjoy, unabarikiwa, unafurahi. Bwana, na hii kitu imekuja kwa play hata sasa hivi baada ya kuwa na muonekano huo. Tutarudi katika vazi la mtoto wake Martha Mwaipaja, huyo hapo pembeni. Wacha tuende kwa Bella Kombo kwanza. Bella ni moja kati ya watu ambao wakiimba unabarikiwa sana, lakini vazi lake alilolivaa leo kiukweli mimi baadhi ya mastacha niwaachieni ninyi muweze kuwa jaji. Bella alivaa ili vazi hapa ambalo ni bwanga, na mara nyingi alikuwa akiimba hapendi kufocus kwa mbele, yani awaangalie watazamaji, atafocus dakika mbili ngapi, atageuka, atawapa upande ubavu ama atawapa mgongo. Sasa hii ili vazi kiukweli limezua mjadala na wengi wanadai kwamba ili vazi limemnyima uhuru Bella Kombo, yani amekuwa hajiamini, hayuko comfortable na hili vazi. Unajua hii kitu mimi ishai kunikuta katika namna fulani hivi, unavaa nguo unajua ni ndefu imevuka goti na hiyo nguo maybe ni mpya, ukitoka nayo nyumbani ukishafika mbele mbele ndio unagundua kumbe ile nguo inajivuta kwa juu na inakuwa fupi. So hii situation ishanikuta, na hii nguo aliyovaa Bella Kombo kuna uwezekano mkubwa sana alipotoka nyumbani ilikuwa imekaa vizuri tu, na alipofika huku kwa watu ikajivuta juu na ikafanya mchoro katika maumbile kwa namna hiyo. Sasa comment kufuatia hili vazi la Bella Kombo kiukweli zimekuwa ni nyingi sana, na ukizingatia watu wamekuwa wakimtroll sana na kumwambia kwamba akiwaga madhabahuni waga havai vizuri. Kuna picha moja juzi pia wameweka akiwa katika mkutano wa CCM amevaa joo zuri, amependeza, alivyorudi kanisani amevaa suruali na hawakupenda. Kuna huyu anasema kwamba yeye mwenyewe hayuko comfortable, ashaona dosari katika nguo yake. Lakini kuna mwingine anasema kwamba nguo hapana, I'm proud to be Muslim na juba langu. Kuna huyu anasema kwamba tushasema kama nani yako ni kubwa basi tuvae nguo inayoendana na hiyo kitu. Lakini huyu anasema ila nguo za waimbaji wa gospel Tanzania. Mwingine anasema mavazi ya ajabu kabisa, hakuna baraka hapo. So comment nyingi mnaona zimefocus katika muonekano wa Bella Kombo na sio katika kile ambacho anakifanya, na ndio maana kuna umuhimu mkubwa sana wa mtu kuweza kuangalia ni nini unakivaa, kwa sababu unachovaa ndicho kitakacho kurepresent. Watu wataangalia sana umevaa nini, alafu ndio waje waangalie unafanya nini. So ulichovaa kitakurepresent mbele za macho ya watu kwa sekunde 10 za kwanza kwa kiasi kikubwa sana. Kuwa makini, hata kama sio wewe mwimbaji, unakwenda tu eneo lingine, make sure unavaa vizuri, watu wasije wakakujaji vibaya, kwa sababu utakachokizungumza kitaakisi ule muonekano wako. Wakikuona umevaa vibaya, watu wataona hata anachokiongea naye huyu waya, unajua zile. Sasa huyo hapa mtoto wake Martha Mwaipaja, kama ambavyo wao wenyewe wanadai kwamba ni mtoto wa Martha Mwaipaja, na hili ndio lilikuwa vazi lake. Binafsi mimi ningependa kusikia kutoka kwenu, mniambie kama hili vazi mnalionaje, amependeza ama amezingua. So hii ni moja kati ya videos ambazo ameziposti katika IG yake, na yes, mpaka sasa hivi amefunga comment kutokana na watu kumtroll sana pia naye kutokana na vazi lake. Yes, amefuta comments mbaya zote na ameacha comments nzuri tu. Bwana, kuna huyu anasema jamani dada, na kutumia love hujawahi nijibu hivi na kupenda. So ana mashabiki wake ndio ambao wamecomment vizuri kabisa na ameacha comments zao, lakini zile comments za ajabu ajabu zote kwenda shakahura. Lakini kuna video ambayo ilipostiwa pia na Kerry Mastory hapa, ambapo ilikuwa inamuonesha vizuri vazi lake kuanzia juu mpaka chini, na kuna video nyingine ilikuwa inaonyesha wakitembea kabisa. Na acha tupitie comments tatu tu katika hii post hapa ambayo imemuonesha vazi lake vizuri. Kuna huyu anasema Joan amezeeka kabla ya mama yake. Huyu anasema Martha anaonekana moyoni mwake hana amani. Huyu anasema Yani nikimwona huyo dada na Martha sijui najisikiaje, sipendi mtu anayeharibu familia za watu haki. Huyu anasema yani huyo Joan hana haya, alisema apende wa Kristu, Waislamu chapu wakasema nao hawamtaki, sasa amerudi kwa Kristu, simumfukuze jamani. Hizo comment. Huyu anasema Joan ndio ameachia matiti wazi alafu amekaa mbele, yani Martha na huyu wote wana viburi. Sasa hapa ilikuwa ni wakati ambao wao walikuwa wanatembea kuelekea eneo fulani, na ndipo tukaona vizuri gauni la dada Joan hapa, nadhani mnaweza mkaona na gauni la Martha Mwaipaja pia mnaliona hapo. Mimi sitatia neno lingine, ila ningependa wewe mtazamaji wangu ambaye unaona uweze ku drop comment yako hapo, tuambie hivi huyu Joan amependeza, hajapendeza, ama wanamsema tu vibaya kwa kumsingizia na wivu wao. Anyway, lakini pia kulikuwa kuna mtumishi Mtume Mwamposa, yeye vazi lake kiukweli nimelipenda. Nimependa sana hiyo shati. Ni shati nzuri sana ambayo hata mimi nikipewa nitavaa vizuri tu. Nimependa inavyomeremeta. Mimi napenda sana vitu ambavyo vinametameta na I don't know why. Yaani sijui kwa nini nimekuwa nikipenda vitu ambavyo vina waka waka. Lakini pia kulikuwa na Agrey pamoja na Lilian Mwasha. Lily alivaa zake kama kawaida, waga tuangushi kwenye kupendeza, hasa katika matukio ya kimungu kama hivi, basi waga anahakikisha anatokelezea kwa heshima, na hata matukio mengine ya kawaida, huyu ni mama wa heshima, kwa hiyo lazima apendeze. Agrey na yeye pia ametokelezea na muonekano pambe sana sana sana. Watu wengi mlimzoea upande wa pili, lakini sasa hivi hamwezi amini jinsi ambavyo ameswitch, jinsi ambavyo amependeza, anapendeza na anaendelea kuleta ujumbe mzuri kutoka kwa Mungu kwamba kila mtu ama mtu yeyote yule ambaye yuko sehemu fulani ana uwezo wa kubadilika akitaka. Lakini kuna dada Shusho mwenyewe, yeye ni mbunifu wa mavazi. Nadhani siku hizi ameanza hiyo kazi, na siku ya jana pia kuna mavazi yalipita stejini pale kama modeling za wamama wamama hivi, na zinasemekana kwamba ni yeye ndio aliandaa. Jamani, if I'm wrong just correct me guys, maana mnanichambaga huku kwenye comment. Yanaweza ngaongea maneno mazuri 100, lakini neno moja tu litawatoa maneno kwenye comment. Sasa hebu mnirekebishe kwa sababu hii habari ya kwamba Christina anatengeneza nguo nimeiona juu kwa juu, yani juu juu tu, so hebu mnirekebishe, hizo nguo ni zake, watu walizopita nazo runway ama ni aje? Lakini pia yeye mwenye vazi lake nimelipenda sana. Kuna baadhi ya videos hii hapa ambapo inaonyesha baadhi ya wageni wakiwa wanapita. No, sio hii. Hii inamuonesha rais mstaafu akiwa anaingia, ambaye ndio alikuwa mgeni rasmi. Yes, mgeni rasmi rais mstaafu, na alipendeza sana sana sana. Yes, kama mnavyomuona hapo. Ehe, sasa wacha tutafute video ambayo inaonyesha watu wakipita hapo katika jukwaa la Christina Shusho kama models. Yes guys, hizi ni baadhi ya nguo. Ehe, hizi ni baadhi ya nguo ambazo zilioneshwa na kina mama kama fashion. Katika swala la fashion, wamama wapenda fashion jamani, mmefikiwa na nyinyi, mchague mishono hapo, mfiche vitambi. Tufiche vitambi, maana tuko wengi tunapambana na diet za makabeji huku, lakini pia kabla kitambi kijaondoka, wacha tutafute mavazi ya kuvificha hivi vitambi, sio rahisi. Na Christina Shusho ameweza, ameweza, ameweza tena. Tushazoea modeling ni kwa ajili ya visichana vyembamba na nini, lakini this time guys, Shusho amefanya maajabu kutuletea modeling kwa ajili ya watu wazima. Kongole sana Christina, amekuwa ni mwanadada wa gospel ama mwanamama wa gospel, kwa sababu mtoto wake shaolewa, huyu sio mwanadada tena, ni mwanamama umri wa kina Kajala huko. Hongera sana kwake kwa kuwa mwanamuziki wa gospel ambaye amekuwa akiandaa sana event na event zake zinakuwa zinafanikiwa, zinakuwa zinapendeza sana. Kwa hiyo kwa upande wa gospel tunaye mtu wa kujivunia kwenye engo hiyo hapo. Bye bye.